Yes, na kwenye kipindi kilichopita tuliangalia, lakini video yetu ilionekana ina stuck. Nilivyo export nilipata video yenye muonekano huu hapa. Ilikuwa inagoma goma.
Vizazi.
Ilikuwa na video mbili, lakini hapa inaonekana video moja kwanza.
Mungu ni mwema na wa rehema nyingi, rehema zako hazichunguziki, vizazi hata vizazi.
Hii inazidi kuendelea kuonekana muda mrefu. Hii nyingine inaendelea kuonekana muda mrefu hivyo haibadiliki badiliki. So hili tatizo tulilipata. Hapa itaonekana tu hii. Huko mbele zitakuwa zionekane zingine. Hii itakuwa inaonekana muda mrefu sana hii ya kwanza. So kutatua hili tatizo ili kila kipande ambacho tulikiedit pale kionekane, tutarudi kwenye application yetu. Tutafungua application yetu Video Maker, project yetu imejisave hapo. Kwenye hii video pia tutajifunza jinsi ya kuweka title. Kwa hiyo jinsi ya kusolve hili tatizo ni kwamba tutagusa kwenye hivi clip vyetu tulivyokuwa tumevikatakata. Sasa kitu cha kuzingatia hapa ni kwamba hakikisha unaweka transition hapa kwenye animation. Kibox chake hiki hapa kimeandikwa animation hapo. Hicho kibox chake ndio hicho hapo kimeandikwa animation. Kwa hakikisha unaweka hicho kibox kimeandikwa, unabonyeza kwenye kibox kimeandikwa animation, then utakuwa unaziona hizi. Hizo ukiweka hizi effect kwenye kila video, hiyo clip lazima ionekane. Ukiruka hiyo clip ina uwezekano wa kutokuonekana. Kwa hiyo kwenye hizi imiza kwangu hizi tayari nimeziwekea transition.
Vizazi hata vizazi.
Unaona inavyobadilika.
Hazichunguziki, vizazi
Hapo hiyo haina transition. Kwa hiyo ndaigusa hivi, ndaweka animation. Alafu ndachagua, ziko nyingi. Kuna za in, alafu kuna za out hapa, alafu kuna za kuloop. Hasa ambazo tunatumia ni in na out tu. Ndio hizo transition ambazo tutakuwa tukizitumia sisi. Kwa hiyo utabonyeza hapa, kama clip kule clip inaishia utabonyeza out. Kama clip inaanza hapa ni mwanzoni utabonyeza in kwenda
vizazi hata vizazi.
hivi. Kwa hiyo nitabonyeza kwenye in. Hapo clip yangu naona inabadilika kwa effect.
Vizazi hata vizazi. Haleluya.
Hapo nataka niweke na output. Kwa hiyo nitasema e alafu out. Na hizi videos zina play, hizi effect zina play hapo. Kwa hiyo utachagua effect ambayo unaipenda hapo. Mimi nitaweka tu fade hapo hiyo ya kawaida.
Haleluya.
Kwa hiyo hapo utaendelea kuplay mbele. Hii ni baada ya kukatakata vile umeshavikatakata sasa. Hii hapo waga tunakuja tunaendelea kuedit. Hiki ngoja. Hapo kimekaa muda mrefu sana hichi. Nikiedit hichi nitakisplit hapo. Alafu hiki nitakibeba hapo hivi. Ili kiache gap. Kwa hiyo hichi kipande nitakigusa ili nikiwekee transition, ndaenda kwenye animation, ndagusa zoom in. Kwa hiyo hapo ukiweka hizi video clip hivi vyote vya juu hivi ambavyo umevikatakata, hakikisha umeviwekea animation hivi. Unahakikisha unaviwekea animation. Unaviwekea animation vyote hivi hadi cha mwisho. Na hii picha inaishia sehemu ambapo wimbo unaishia. Hii picha ya juu hii. Unaona nikiendeleza wimbo unakuwa mrefu, lakini huku sasa utakuwa huna video. Hizi messages zinatuaibisha sasa. Kwa hiyo ukibonyeza hapo unakuta wimbo unaendelea. Kwa hiyo kama video zako ulirekodi full, hakikisha hii picha inakuwa full mpaka video zinapoishia. Video isiwe fupi. Hakikisha hapa unasomeka muda wa kipindi ambao muda wa wimbo hapa. Sorry. Unasomeka muda wa wimbo hapa.
Hapa kwenye haya masaa na dakika hapa. Kama wimbo wako ni dakika 5, hapa zisomeke dakika 5. Unapofika wimbo umaliza kuedit. Upande huu huku unasoma dakika za wimbo. Upande wa huku unasoma dakika ambazo umeziedit. Kwa hiyo unapomaliza kuedit hakikisha dakika za wimbo na dakika ambazo umeziedit huwe zinafanana. Sasa tunakuja kwenda kuweka maandishi huku mwanzoni. Kwa hiyo tutagusa pembeni hapo, afu tutaenda sehemu imeandikwa text, tutaandika umejaa wema na rehema. Sasa kwenye hii background ndaitoa mimi, sitaitaka au ndaiacha. Kwanza naenda sehemu imeandikwa effect hapo, au maandishi yatokeje. Ndaweka yatokee hivyo. Kwa hiyo utakuwa unaangalia in na out hapo, in na out utakuwa unacheza nazo. Muda wa kuingia ingeje na muda wa kutoka itokaje. Sasa hapo nilikuwa kwenye sehemu ya hichi kipengele kimeandikwa animation hapo. Kimechora kaumbo ka nyota. Then unataka mambo ya rangi rangi nini, utabonyeza hapo kwenye hichi kipengele kingine. Utakuta rangi zinabadilika hapo. Sasa huku chini kwa makini. Huku chini huku. Ukisoma hapo kuna sehemu imeandikwa text, kuna sehemu imeandikwa label, kuna border na shadow. Ukibonyeza hapo kwenye shadow, maana yale maandishi kama unataka yawe na shadow, sasa mimi shadow huwaga siwekagi konda. Kama uitaki unabonyeza hapa. Inatoka hiyo effect ambayo umeiweka. Kwa shadow mimi nitatoa, sitaweka. Border ndio hiyo ambayo imekaa hapo. Note label ndio hiyo ambayo imekaa kwenye background hapo. Label ndaweka label rangi gani? Wewe utaangalia hapo ambayo ina match. Alafu ndaenda kwenye sehemu imeandikwa text, text ndabadilisha maandishi pia rangi na mwandiko nitakuja kubadilisha. Kwa hiyo ndagusa tena hapo, nataka ni edit. Nitachukua sehemu imeandikwa font. Ndaiweka iwe hivyo. Ukitaka kuiedit unagusa tu hapa. Ukigusa hapo unagusa sehemu imeandikwa edit. Kwa hiyo ndaenda kwenye kuedit, nataka nitoe hiyo background. Ndabonyeza hapa. Ndabonyeza kwenye kirangi rangi hicho kimduara hicho. Hichi hapa. Then ndaenda sehemu imeandikwa label, then ndaitoa. Alafu ndaenda sehemu imeandikwa border, ndaiwekea border isiwe na label, hiyo na border tu. Iwe na border hizo za rangi hiyo hapo. Kwa hiyo yani editing ni kujaribu jaribu, huwa tunajaribu jaribu, huwa sio kama kuna mtu anafanya kitu perfect sana. Kama kawaida tukitaka tuweke animation huwa kuna kidude hicho kama kinyota kinyota hicho ndo kinaweka ile. Kwa hiyo utatest hapo kwa kuplay. Kwa wimbo tutakuwa tunakuja umejaa wema na rehema. Nitasimamisha hapo. Naandika by Zawadi Mwaibako. Kwa mwandiko kwenye wimbo wote unaweza kutumia mwandiko mmoja tu ili usilete uchafu. Sasa huu mwandiko unaingia kigumu. Kwa hiyo ukitaka kuedit tunagusa kwenye T hapo. Alafu unabonyeza sehemu ambayo imeandikwa color note. Imeandikwa animation. Then ndaangalia iingiaje. Nda zoom in. Alafu muda kutoka nitabonyeza sehemu ya out, nda fade out. Kwa saizi nikiplay wimbo wangu utakuwa hivi. Umejaa wema na rehema hivyo.
Inatoka. Hapo mwanzoni kama una vipande vingine unaweza ukaviedit hapo. Kama una kipande kingine chochote unaenda tu unagusa pembeni hapo. Ngoja nijaribu kuweka kimoja. Unagusa kwenye hivi vipengele viko kwenye PHP hapo. Alafu kuna kichumba hiki hapa hiki. Kimeenda kwa hadi. Kwa ndio nitaangalia kipande ambacho mimi naona nikiongeze tu. Hicho kipande nitakiweka huko mwanzoni. Nitakitolea sauti kwa sababu hiki hakina wimbo. Kwa nenda usiweke vipande vyenye sauti, sauti vitaharibu wimbo. Kwa kwenye kuzoom hapo hakikisha unakuwa makini. Hapo nda split afu hiki kingine nitakikata. Nitakidelete kabisa kitoke tu. Kwa hiki nitakiwekea animation pia kianze kwa kufade. Tafuta hiki cha chini ambacho sijakijaza. Kwa hiyo nitakigusa, nitakiwekea animation, nitakifade. Kwa wimbo naanza kama hivyo. Hichi kimeenda kirefu sana, kwa hiyo nitakipunguza, nitaleta kipande kingine. Nitaenda hapa hapa kwenye sehemu imeandikwa add hapa. Nitagusa hapo, nitaenda kutafuta kipande kingine kiko. Nichukue kicha Petro. Nataka kuanzia hapa nikikate. Alafu kuanzia hapa ndo nikiweke. Kwenda split, afu kingine kwenda kitoa kinye sina shida nacho. Ili simu pia nayo iwe nyepesi. Kwa ndagusa hivi, ndahakikisha na kizoom kinajaa kwenye screen. Kwa nda play, nione inafanyaje. Hii clip niweka ina sauti, kwa ndio ndaitolea sauti hapo, isiwe na sauti.
Wewe Mungu ni mwema.
Kwa hiyo hiyo ndo jinsi ya kuedit. Kwa hiyo hivi vingine utakuwa unajiongeza hapa kwenye hii, nataka niweke iwe hivyo. Kwa hiyo wimbo wangu utakuwa unaanza. Kwa hapo text nimeweka na vipande nimeweka. Kwa hapo kama na vipande vingine naweza nikaendelea na kuedit. Kwa hapa kwa wimbo wangu na dakika 1 na sekunde 46.
Wewe Mungu ni mwema.
Kwa mpaka hapo wimbo wangu unakuwa umeisha. Sasa nishamaliza hivi, kwa mfano wimbo wangu nimeshaupitia sasa, nimelizika nao. Naenda hapa juu hapa, muda utaka kutoa video. Hisi ni kitu ambacho kinajulikana. Utabonyeza hapo. Alafu then utachagua resolution hapo. Kwa kadri unavyozidi kwenda huku, unazidi kuongeza ukubwa wa video. Ukubwa wa video unaosomea hapa chini. Kwamba video estimated file video itakuwa ina MB ngapi. Kwa high quality video weka 720.
Ila kama unataka quality ya kawaida ishia 640 kwa video ambayo kama ni wimbo usipungue chini ya 640. Ila kwa wimbo mzuri kabisa weka 720. Hii frame per second weka hiyo, afu hapa kwenye quality weka medium hivyo kwenye wimbo wa kawaida, au kwenye quality hata kuweka low sio shida. Baada ya kumaliza hapo, tutabonyeza save. Simu yangu imejaa kwa itashindwa kurusha vitu. Kwa ikishamaliza hapo itaenda ita export hiyo video. Ngoja nijaribu kufuta vitu. Hapo tayari nimeshavuta vitu, ngoja nijaribu ku export sasa hivi. Inagoma ba. Ngoja nijaribu tena. Hapo sasa hizi imeshakubali. Hapo itaanza kuleta matangazo sasa. Na MB zimeisha. Turudi nyuma. Tukate. Kwa hiyo ukishabonyeza tu pale kidude kishakubali kusave, itaanza ku convert hivyo kama inavyofanya hapo hivyo. Kwa hiyo uzuri hii application, hata nikitoka nikiendelea kufanya vitu vyangu, ikimaliza yenyewe itasave kila kitu. Kwa hiyo hiyo ndo jinsi ya kuweka vitu kwenye ya kuedit wimbo kwa kutumia simu. Kwa hapo na kisha tu mwanga nini kumeshaviweka, umeviweka vizuri kabisa, umeshoot vizuri kwa high quality kabisa. Labda tu nimwachie producer Shuko hapa aongeongee mawili matatu, akazie kazie pointi za kuzingatia. Awambie mawili matatu.
Sasa nadhani mwenyewe nimeelewa ni kitu ambacho nimeongezewa hapo kwa upande wa sema hapo ipo kunani. Kuna vitu ambavyo nimeongezewa kwa upande wa kuedit, kwenye upande wa kuedit kuweka jinsi ya kubadilika. Ni vitu ambavyo kwa mara ya kwanza nilivyokuwa najua ni tofauti na saizi, kwa sababu mwanzoni nilikuwa naweka vitu ilikuwa yaani ukiweka kama ni hiyo nani ya kwa ajili ya kubadilika wimbo nani picha kuingia picha nyingine, Transition ndio.
Transition.
Yaani nilikuwa naweka mpaka inabadilisha nyimbo zinapotea, naweka effect, nyimbo zinapoteana kabisa.
Anaweka effect.
Kwa hapo mimi nadhani kwa video ambayo nitajaribu kutengeneza kwa mafundisho haya, naamini kabisa nitafanya kwa ubora zaidi.
Ah, sawa bwana. Basi tuangalie video yetu bwana tayari, ngoja tuiangalie hapo tulivyoikaangiza. Hii hapa ya kwanza. Kwa kama imeeditiwa kwenye kompyuta vile. Kwa ni kutulia tu.
Wewe Mungu ni mwema na wa rehema nyingi.
Na unavyoshoot tu kuzingatia mwanga.
Rehema zako hazichunguziki, vizazi hata vizazi. Oh, haleluya. Umejaa wema na rehema.
Hapo nilikuwa namwelekeza mtu wa kamera.
Umejaa wema na rehema.
Kwa zile transition ambayo tulikuwa naweka mule, unaona effect size msaada wake. Kila video ambayo tuliikata inaonekana huko. Usipoweka kule transition kwenye vile vipande ambavyo umevikata vitakuwa vinaonekana huko.
Wewe Bwana umewashangaza wengi kwa matendo yako, umenishangaza na mimi.
Kwa nadhani mpaka hapo sisi tunakuwa tuna cha ziada na tukutakia tu wakati mwema na ufuatiliaji mzuri wa vipindi vyetu sisi kama We Technology.